Nakupenda sana. I love you so much. Ni neno ambalo limezoeleka sana miongoni na midomoni mwa vijana walio wengi. Lakini sikia madhara ya neno hilo siku hii ya leo. Ni moja ya mambo nyeti sana katika ulimwengu wa roho, na ambapo wengi tumefichwa na ambapo wengi tumenyimwa uelewa katika hilo. Ungeelewa ukuu uliopo katika neno hilo, usingekuwa unalitamka kiurahisi rahisi. Somo letu la leo ni maagano ya kinywa. Maagano ya kinywa. Watu wengi tumeingia kwenye maagano kupitia vinywa vyetu. Tumeingia kwenye maagano makubwa sana kupitia vinywa vyetu, baada ya kukubali na kutii kwa kutamka kwa maneno yetu kwamba mimi fulani fulani nakubali. Yako maagano mengi ambayo yanazungumziwa katika kinywa, inawezekana ni viapo, inawezekana ni mambo kadha wa kadha, lakini ninakwenda kusemea siku ya leo ni neno hilo moja tu, maagano ya kinywa. Katika upande wa neno nakupenda sana, I love you so much, ni neno ambalo lina uzito sana katika hali ya kawaida. Mtu yeyote atakapokwambia kwa kukusudia, akiwa ametoa neno hilo moyoni kwamba amekusudia kukwambia neno hilo, na neno hilo madhara yake ni makubwa sana asipotangua, asipokuja siku binafsi, asipokuja siku nyingine na kuto kuambia madhara au kuto kuambia effect ya lile neno. Inatakiwa awe na commitment binafsi kwa ajili ya kukitii kile ambacho alikwambia, kile ambacho alikisema. Sio kwa baya, lakini kuna watu wameingia kwenye maagano ya mapenzi, maagano ya roho za kufuatiliwa na mapenzi kwa sababu ya hicho tu kitu ambacho walitamka, waliwaambia watu wao. Sikiliza, ni historia fupi sana. Kuna mtu alitamka hivyo hivyo, akamwambia mpenzi wake, nakupenda sana hivyo, natamani siku moja ni kuoe. Lakini ilipokuja kumpata shida, mtu huyo hakutoka akilini mwake hadi siku amepata mchumba sahihi wa kumuoa, na bado ile listi ya hao wote ambao tangu hapo zamani ashawa seduce, ashawatongoza na kuambia maneno hayo kwa neno la kukusudia kabisa kwamba anatoa moyoni, kwa neno la kukusudia kabisa kwamba hicho kitu anachokisema ni halisi katika moyo wake. Hao watu wamejipanga katika listi ya kichwa chake. Hao watu wote wamejipanga katika listi ya mawazo yake. Inawezekana na wewe ni miongoni mwa watu hao ambao wameteseka sana katika mlolongo huu, wameteseka sana katika eneo hilo, lakini siku ya leo jifunze kitu na uende ukabadilike. Kitu kikubwa kilichowekwa katika neno, kilichowekwa katika kinywa, unapoongea neno hilo, unapoongea jambo lolote katika kinywa chako, inahesabiwa kama ni sheria, inahesabiwa kama ni kanuni imepitishwa. Lakini hata katika viapo vya kiserikali, hata katika viapo vya kibiblia, hata katika viapo vyote unavyovifahamu wewe, maneno ambayo unaongea inakuwa ni sheria imepitishwa. Kwa utakapoingia maagano na mtu yeyote kwa kumwambia nakupenda sana, hilo ni agano limepitishwa na sheria imepitishwa. Sheria hiyo kuvunjwa ni utaratibu wa neno hilo hilo liwe kinyume na Mungu pia awe wakili, awe mjumbe katika hilo. Yaani usije ukafanya neno lolote, usije ukaenda ukachukua kwa akili zako binafsi ukamfuata huyu ambaye ulimwambia kwamba nakupenda sana, hapo ukamwambia tu kawaida, mimi bwana sikupendi, nimeshaahirisha saizi, mambo yameenda hivi na hivi. Lakini nakuhakikishia kama haujakusudia kutoka ndani na Mungu hujamshirikisha, haujashiriki pamoja na Mungu katika hayo yote, haujashiriki pamoja na Mungu kuamua jambo hilo, jambo hilo litakutesa miaka nenda rudi. Watu hao ambao ulishawawekea ahadi ambazo hujazitimiza kwenye maisha yao watapangana kwenye maisha yako mwanzo hadi mwisho. Na kuhakikishia utakapoamua kubadilika, utakapoamua kudesign maamuzi yako ambayo ni sahihi na kubaki na mtu mmoja ambaye umemkusudia kwamba utaweka kama awe ni mke wako au ni mume wake siku zijazo, hapo utakuwa na maamuzi yaliyo kamilifu. Lakini utakapobaki na maamuzi hayo hayo kwamba siwezi kwenda kubadilisha maneno kwa yule niliyemwambia, siwezi wakati huo unajua sasa mmeshakosana, hamwezi mkaelewana. Lakini kuna neno ambalo uliwahi tamka mbele yake, kuna neno ambalo uliwahi kusema mbele yake, neno hilo bado litabaki kuwa agano. Nguvu sahihi ya kuvunja agano hilo ni kwa msaada wa Mungu na kwa msaada na uelekevu wa direct proportion. Unaligeuza neno hilo kwa upande wa pili, Unaligeuza neno hilo kwa upande wa pili bila kumuuzi, bila kumuuzi na kazi yao. Inawezekana ukaenda kwa hasira ukasema wewe sio type yangu, wewe si kitu kama hicho, wewe sikupendi hivyo, yani mtu ukamdisappoint. Sikatai kumdisappoint, lakini tumia hekima na muombe Mungu akuongoze katika hicho kitu ambacho unakwenda kufanya, katika huo uamuzi mgumu ambao unakwenda kufanya, ukawe na matokeo halisi, ili isikusababishie ukawa na listi ya watu wengi ambao umewaahidi uongo na hakuna ambao unakwenda kulikamilisha katika maisha yao. Umeahidi kuwaoa lakini hamna ambao utakwenda kulikamilisha katika ndoa zao. Na kuhakikishia utakapobadilika ndivyo utakapokuwa stable katika huyo mmoja uliokusudiwa na Mungu. Bariki sana, nikutakia wasaa mwema. Ulikuwa nami Adili Mesha Kimendamenda, mwalimu wako wa siku hii ya leo. Ni wasaa mzuri kama ulikuwa hujasubscribe channel hii, channel hii ni MG Video Production, MG Studio. Unaweza ukasubscribe ukabonyeza alama ya kengele na kushare jumbe hizi kwa ndugu, rafiki na jamaa, ili wakawe updated na video zetu tutakazoziongeza katika channel hii hivi punde. Nikutakia wasaa mwema na kutakia wakati mwema. Sina cha ziada, endelea kufuatilia channel hii ili upate badiliko sahihi. Kusudia leo kuwa na mtu sahihi kwa maisha yako. Kwa huyo mmoja ambaye utamkusudia, Mungu akupe mwongozo. Na ukuu katika hayo ni kumshirikisha Mungu ili akuelekeze jambo hili unatakiwa ulifanye kwa ufanisi gani, ili akuelekeze namna njema ya kumwendea mtu ambaye ulikuwa umewekeana ahadi naye, lakini kwa sasa umeona kabisa ni watu ambao hamwezi mkaendana tena, ni watu ambao hamwezi mkafahamiana tena, ni watu ambao kitu kama hicho mmeshaachana kwa muda mrefu. Kikubwa ni kuenda kuitengua ile kauli ya ujasiri uliyoongea mbele yake. Mungu akubariki sana, nikutakia wasaa mwema. Asante sana kwa kunisikiliza. Ni mimi mwalimu wako Mendamenda Adili. Asante sana.